Inawezekana Lukamba ambaye ni mpiga picha wa Diamond Platnumz akawa ameondoka pale kwenye record label ya WCB, yani ameachana na kufanya kazi na Diamond Platnumz. Viashiria vimekuwa vingi sana kupitia Instagram yake, na tunafahamu kwamba mmoja kati ya watu ambao amekuwa ni mtu ambaye anazunguka sana na Diamond Platnumz, Lukamba pia unaweza ukamtaja hivyo. Ukiachana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi na director KENNY ambaye naye pia aliweza kuondoka pale kwenye record label ya WCB, Lukamba pia amekuwa akihusika sana na matukio mengi ya Diamond Platnumz. Sasa kupitia Instagram yake Lukamba ameweza kupunguza vitu vingi sana, na hii imeweza kuwashtua mashabiki wengi, lakini pia watu wanasema kama kuna kitu kinasemekana basi lazima kitakuwa kina ukweli ndani yake. Na pia hapa watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, Diamond Platnumz kuna tatizo gani hapa? Kwa sababu story zilianzia kwa Director KENNY, hakuna ambaye aliweza kuzungumza chochote kuhusiana na Director KENNY mpaka KENNY akawa amejiondoa kabisa ye mwenyewe kwa kufuta vitu ambavyo tulikuwa tumezoea kuviona kama vile under record label WCB, yani mtu ambaye anafanya kazi pale Wasafi Classic, unajua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumezoea kuviona kwa watu ambao wanakuwepo pale kwenye record label ya WCB. So vitu ambavyo vikiweza kupunguzwa kwenye bio ya hawa washikaji ambao tunakuwa tunaona wako karibu na WCB na wanafanya kazi na WCB, lazima kuna maswali mengi. Na kama nilivyokuambia, kitu ambacho kinasemekana ni kwamba Lukamba hayuko poa kabisa na Diamond Platnumz na huenda wakawa hawafanyi kazi. Na kama ambavyo nimekwambia pia ni viashiria hivi ambavyo vinasababisha sisi tuseme design kama Lukamba ameacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, kwa sababu ukipitia kwenye bio yake kitu ambacho amekibakiza kila siku anafuta. Alikuwa amejiweka kama mtu ambaye ana shoot film, unajua film director na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi amebakiza tu ni mind your business kupitia Instagram yake kwenye bio yake hapo. So maswali yamekuwa ni mengi sana na mashabiki wameendelea kuuliza maswali, na sisi tukasema hapana, kwa nini tusikusogezee hii habari ambayo imekuwa ya moto sana. Nikurudishe tu nyuma kwamba hakuna ambaye aliweza kutangaza kwamba Director KENNY anaondoka pale kwenye anaachana na kufanya kazi na Diamond Platnumz. Hakuna mtu yeyote ambaye aliweza kutangaza hilo, na hakuna mtu mpaka leo hii ambaye ameweza kulizungumzia hilo kuhusiana na jinsi ambavyo pia tumekuwa tukiona wanavyozungumza. Tuliona jinsi ambavyo HARMONIZE aliweza kuondoka pale kwenye record label, watu wakawa wamezungumza wengi, yani viashiria vilikuwa ni kama hivi, na saizi tumemwona sasa Lukamba naye amepita kwenye njia hizo hizo ambazo watu wengine walipita. Director KENNY ni mmoja kati ya madirector ambao wamefanya kazi sana na Diamond Platnumz, na hakuna ambaye aliweza kutegemea kwamba huenda naye akaondoka pale kwenye record label hiyo. Mambo yamekuwa ni mengi sana, na unajiuliza ni kwa nini Wasafi imekuwa ni moja kati ya lebo ambayo inapunguza sana wafanyakazi, yani wafanyakazi wanaondoka sana. Kwa nini? Kumekuwa kuna scenario ambayo sio nzuri sana, na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, na hapa sasa inawafanya watu wengi pia waanze kuamini kile ambacho HARMONIZE alikiongea, na HARMONIZE aliongea mbele ya waandishi wa habari, akazungumza mambo mengi sana kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kutendewa akiwa pale kwenye record label hiyo ya WCB, na wakati anaondoka ilikuwa ni moja kati ya situation ngumu sana ambayo iliweza kumsababisha yeye akauza baadhi ya vitu, lakini pia ulikuwa ni kama ugomvi wa vute ni kuvute, mkataba ulikuwa hutaki kuvunjwa na vitu kama hivyo. I think hiyo story kila mmoja aliweza kuisikiliza na alitizama kile ambacho HARMONIZE aliweza kuzungumza baada tu ya kutoka Marekani, na alipotua tu airport aliweza kufunguka hayo, yani tunasema alitumbua jipu. Sasa hii inazidi kuongeza ukakasi mkubwa kwa sababu Director KENNY naye akaondoka, unaelewa? Yani line tunasema list ya watu ambao wanaondoka na wanaacha kufanya kazi na Diamond Platnumz inazidi kuwa kubwa sana, yani inaongezeka. Badala ya watu ambao wanatakiwa kufanya kazi na Diamond Platnumz iongezeke, sasa listi inazidi kuwa kubwa ya watu ambao wanaacha kufanya kazi na Diamond Platnumz. Wewe unafikiri tatizo linaweza likawa wapi? Tatizo linaweza likawa kwenye management nzima, yani label nzima, au tatizo litakuwa ni Diamond Platnumz? Kwa sababu sasa inawachanganya sana mashabiki ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz, wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea. Unapojaribu kuifuatilia record label ya WCB, yani Wasafi nzima, Kuna baadhi ya watu ambao lazima tu tutawazungumzia. Lukamba ni mmoja kati ya wapiga picha bora sana ambao wanapiga picha nzuri sana za Diamond Platnumz, na yeye kufuta hivyo vitu ambavyo ameweza kuvifuta inaumiza sana mashabiki ambao wanafahamu Lukamba ameanzia wapi. Unajua hata kama alikuwa na jina lake mtaani, lakini WCB ni sehemu ambayo imeweza kumfanya yeye akafika kwenye level ambazo zimekuwa ni kubwa sana. So swali linakuwa ni inakuwaje mtu ameweza kufanya vizuri sana akiwa unajua kuna watu wengi sana wanatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz. Of course kila mmoja anatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz. Sasa inapofikia hatua mtu anaacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, lazima ujiulize kwa nini anaacha kufanya kazi na Diamond Platnumz? Ni nani mwenye tatizo? Yaani unajua, najua unaipata hii kwamba kuna watu wanatamani kupata collab labda na Wizkid, alafu kuna mtu ambaye yeye anapewa collab na Wizkid alafu anasema mimi siwezi kufanya kazi na Wizkid, yani anaikataa hiyo collab. Hasa haya ndio maswali ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini kwamba yani kuna nini ambacho kinaendelea, kwamba kwa nini Lukamba watu wanatamani kufanya kazi na Diamond Platnumz, alafu Lukamba ambaye anampiga picha Diamond Platnumz yeye hata ana huo muda ndo kwanza anafuta vitu ambavyo vinamuonyesha yuko chini ya Diamond Platnumz au anafanya kazi na Diamond Platnumz. Au ni maswali mbalimbali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wanakuwa wanauliza tatizo liko kwa nani, tatizo ni nani, unaona ni nini ambacho kinatokea. Kama nilivyokuambia kwamba list ya watu ambao wanaacha kufanya kazi na Diamond Platnumz inazidi kuwa kubwa kuliko list ambayo anapaswa kuiongeza Diamond Platnumz kwa kufanya kazi na watu. Ni ngumu sana kuendesha record label, lakini pia wanasema ni ngumu sana kuishi na watu. So ni vitu ambavyo pia vinachangia misemo inakuwa kidogo inaweza ikambeba mtu, lakini pia kuna changamoto ambazo tunatamani kuzifahamu zinazosababisha hawa watu wote waweze kuacha kufanya kazi na Diamond Platnumz. Hayo ndio maswali mengi sana ambayo nakutana nayo, na ni maswali ambayo pia we unaweza ukawa una ushauri wowote, una chochote cha kusema kutokana na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona kwa sasa mambo yanazidi kuendelea kuwa mabaya. Of course. Yeah, kupunguza watu wa kufanya nao kazi ni jambo baya sana. Tunatamani sana kuona record label inakuwa kubwa, lakini kwa sasa tunaona record label inazidi kufifia kwa sababu watendaji kazi wanazidi kupungua. So unafikiri tunaenda wapi na tunaelekea wapi na kwa nini hili linatokea? Ni jambo la kujiuliza na ni jambo ambalo tunatamani pia kulisikia kwa Diamond Platnumz. Although tunafahamu Diamond Platnumz hajazungumza kwa muda mrefu sana, hatujasikia chochote kutoka kwake, na labda ni kwa sababu yupo kwenye uandaaji wa album, na tunaelewa mwishoni mwa mwezi huu lazima ataachia album yake ambayo imekuwa ni album ambayo inasubiriwa na watu wengi sana. Kila mmoja anatamani kusikia kile ambacho Diamond Platnumz amekiandaa kwa kipindi chote hiko. So labda baada ya kuachia album tunaweza tukaona vyote ambavyo vimeweza kutokea, kwa sababu swala la Director KENNY mpaka leo hii watu hawafahamu sababu, chanzo, kwa nini kaondoka. Lakini kwa sasa tunamuona tena Lukamba Lukash ameweza kufuta baadhi ya vitu ambavyo vinamuonyesha anafanya kazi na Diamond Platnumz. Of course hii ni moja kati ya story ambayo imezidi ku make headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as a Bongo Touch.